Inua mkono wako juu tuombe. Haya, Jehova tunakushukuru, tunakuinua sababu wewe ni Jehova, ni Mungu mwema. Umetupa nafasi njema ya kuja kusikia neno lako na mapenzi yako ilivyo Bwana. Angalia tunaelekea kuondoka Yerusalemu na tuelekee miji ingine zaidi. Na tunakuja hapa pia tunapata mafuta, tunakula mkate, tena tunapata nguvu, tunaenda kwingine ukitaka. Ni sababu dunia ni kubwa Bwana. Na hapo enda kuachili neno lako uonekane na nguvu zako zionekane. Watu wako wakuone wanapotoka katika hii na siku ya leo. Umetuahidi ya kwamba umetatuma malaika wako wa kifo na wa shida kubwa ambaye huwa akaue maadui, akaue waganga wa China madevil worshiper na wasiotakia watu wako mambo mazuri. Tumetangaza baraka na tumetangaza amani na breakthrough. Kwa sababu ya kusikia na kutenda na kuonekana. In the name of Jesus we pray and we believe. Nayo mapepo yote na hewani, chini ya ardhi, kwa maji, itome na iangamie in the name of Jesus. Hii ni katika jina la Yesu. Simbarikiwe sana. Jina langu si ni Reverend Simon Njoroge, ni jina ama ni majina? Majina yangu ni Reverend Simon Njoroge. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi kwa wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ninamshukuru na muinua kwa kuwa pia ni Mungu ambaye ni wa ajabu ndani ya hapo nimefika. Haleluya. Leo ni saa njema na Mungu amesema kuhusu hii neno sana. Ameisema sana neno la leo ni ya ajabu. Na amesema kuna mambo atatenda kupitia neno lake. Bwana asifiwe. Si ni vizuri kushukuru Mungu kwa hiyo. Amesaini neno hata kabla lipeanwe. Kwa hivyo ninamshukuru na ninamuinua. Washira Dani, Washira Dani. Washira Dani na huyo rafiki wapigie makofi na watendee mambo mema. Leo Mungu anataka tuongee mambo tofauti kabla tuingie katika mambo tutafanya hapa leo. Haleluya. Na Mungu atabariki maisha ya wengi na atatenda mambo ya ajabu. Maandiko inasema hivi. Sasa huyu analia atulie. Sasa ni mimi nimesema atulie in the name of Jesus. Ni mtu mkubwa huyo, hafai kusumbua mama yake sana. Haleluya. Najua hawa hawana njaa, wanakulaga sana. Bwana asifiwe. Kitabu ya Mhubiri 5. Enda pale Mhubiri 5 mstari wa kwanza inasema hivi. Mhubiri 5 mstari wa kwanza inasema hivi. Hiyo ni Ecclesiastics ama Kohelethu na Kikuyu, wenye wanajua Kikuyu, ama Mhubiri na Kiswahili. Haleluya. Na inasema hivi tunapoanzia. Na inaongelesha Wakristiano na watu wa Mungu zaidi. Inasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nataka Wakristiano wa Mungu tuwe na kujua ya kwamba nyumba ya Mungu iko na faida yake. Na ikiwa na faida yake, kanisani kama hii ya Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, mimi kupitia research zangu hata kutoka nianze kutumika na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kugundua kuna watu wanaweza kuwa washirika wa kanisa kama ile Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, ama mtu wewe wa kanisa ingine na huko, sababu nasikika kwingi, lakini zile benefits za kuwa ndani ya nyumba ya Mungu watu wanakuwa ni shida kuzipata. Na uelewe mahali utakosa kupata benefit za kwa Mungu ama kwa nyumba ya Mungu. Kama hutapata benefit na faida za nyumba ya Mungu, baki utapokea shida. Maandiko inasema tunza, tunza mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Tunza ni kusema mtu wa Mungu ambaye anataka kufanikiwa na kuwa na maendeleo mazuri na afike mbinguni siku moja, ni lazima anapookoka. Unajua mtu anapookoka anapeagwa pastor. Mtu anapookoka anapeagwa mchungaji. Hata tuende crusade tutahubiri, lakini lazima tutaja kama tumesema mtomo, pastor wetu hapa ni huyu Pastor Beatrice. Mwe mnamsikia, mnahubiriwa, anawaelekeza, ni sababu ulimwenguni wa roho kuna baba ambao ni wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ukija hii nyumba inakuaga na pastors hapa, viongozi wengine pamoja na mimi ambaye ni reverend hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kitu nataka muelewe na mjue. Katika ulimwengu wa roho ama katika nyumba kama hii ya Mungu, tunafaa kujua kitu moja. Mienendo yako the whole of the week. The whole of the week. Ngoja tuongee mambo ya wiki sababu tunakujaga kanisa kila Sunday, kila Sunday. Ama ushirika ama huduma. Atetunza mguu. Mguu ndio unaendaka popote unataka. Haleluya.
Mguu ndio unaendaga popote, unaendaga ushirika, unaendaga duka, unaendaga soko, unaendaga shule kama mtoto. Mguu ndio unafanyanga utravel, una piga hatua kadhaa unafika mahali unafika. Mali inasema ukiwa Mkristiano, ukiwa umeokoka na kuna kanisa unaendanga, haswa hii iliyo na kweli na roho, unafaa kujua ni mienendo yako utachunga kabisa for you to benefit in the house of the Lord. Mungu anasema tunza, tunza, angalia. Jitunze mguu wako. Sitaki uone mguu wa mwili. Kuna mpaka miguu ya rohoni, sababu kama mtu kadani kama mtu ambaye ameokoka, spirit man. Akikosa kuokoka vizuri, akikosa kuangaliwa huyo mtu wa ndani, unakutaka maisha ya mtu imeharibika. Sababu roho wa Mungu akiwa ndani yako na awe toto, awe venye anafaa kuwa na ulijazwa na yeye, mwili roho wako anakuambia usiende na huko unaenda, usiende na huko unaenda, usiende na kule unaenda. Bwana asifiwe. Ni lazima uwe mtu wa kujitunza uendapo kila mahali. Bwana asifiwe. Mienendo yako hasa ukijua wewe ni wa nyumba ya baba, wewe ni kuna kanisa unaenda mahali, lazima mienendo yako isikuwe kama ya watu wa dunia. Lazima uokoke, ujitunze, ujiangalie, ndio katika nyumba ya Mungu na benefit pale. Haleluya. Hii kanisa Emmanuel inafanyagwa miujiza na Mungu, watu wanaombeagwa wanapona. Nimeona juzi tu nimeombea mama mwingine hapa akaanza kuniambia nilikaa sana mchungaji bila mtoto, nilikuwa nakunywa madawa nipate mtoto. Lakini sasa niko na baraka nimebeba after wewe kuniombea pale kwa huduma. Bwana asifiwe. Nataka uone kuna Mungu katika shina lake. Bora ni unapokuja, unapoamua kushiriki shina kama hili. Haleluya. Ni kujitunza, ndio faida za madhabahu usione maishani. Bwana Yesu asifiwe. Haya, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Listen here very well. Ni very risky na ni vibaya sana hata wewe kwenu nyumbani unapojua kuna mtu wa kwenu haendagi church. Your brother, your sister, your father, your mother, my friend, hufai kulala usingizi wa kawaida. Bwana asifiwe. Maana ni heri ukaribie katika ile nyumba. Kukaribia ni kusema hata uwe kwa gate. Sababu ikanisa kuna wakati tajao uonaga hata watu wengine mnaonana mara moja kwa mwaka na anakuwa tu kanisa. Kuna wakati itakuwa kubwa na you mark my word. Haleluya. Kukaribia na kusikia habari inaongea hapa neno la Jehova ati ni bora ama ni kitu mzuri kuliko kafara ya wapumbavu. Wapumbavu ni akina nani? Wapumbavu ni akina nani? Na hii neno mnajua kuna wakati unaweza karisiza mtu na hapo akwambia wacha nini? Si watu wanatajaga hiyo neno na huko nje hata kama hajaokoka. Wacha unini? Watu wakisemezana hiyo neno wanakuwa wamefikishana wapi? Wacha hiyo upumbavu, watu wanaongeaga hivyo. Na ni watu wazima wanaongeleshana, sio watoto, watu wazima. Wacha inafikaga aje mtu anaambiwa ache upumbavu? Ni micheko inakuaga. Haleluya. Ati unapokaribia pale, haleluya, ati kukusikia neno lake Jehova ni vyema. Kwa hivyo nataka mushike hapa watu wa Emmanuel. Hakuna kitu baya kama kukosa church. Na ukiona mshirika wa kanisa anakuja Sunday moja, anakosa bili, anakuja ingine anakosa bili, huyo ako njiani ya kui. Utasema Megi ulikuwa kweli nyumbani, ulikuwa hoya, ulikuwa hoya, but spiritually you are meaning a lot. Ukiona hata leo mtu hayuko hapa na amezoea kuja kanisa muda wote, leo hayuko, spiritually there is a problem. Sababu uko na wiki moja na mzuri ya kufanya yako yo. Sasa maandiko iko hapa inasema ni heri ukaribie usikie neno, sababu neno la Mungu ndio limebeba chochote tunahitaji maishani, ndio limebeba uponyaji, ndio huwa linabeba deliverance, ndio huwa linabeba ushindi wote tunataka in life. Haleluya. Kwenu hata mjaribu namna gani mambo ingine, without this word in you. Haleluya. Kuenda na kusikia wachawi, waganga, devil worshiper wataishi kushughulikia wewe bado ukisema uko ndani ya damu ya Yesu. Kwa sababu unaona watu wengi wameokoka. Na hii mshike hii mambo. Hii mshike sababu mimi yule muda nimekaa kwa Mungu. Nimegundua watu wengi kanisani sababu ya kutokuwa serious. Haleluya. Bwana asifiwe.
Unakuta mtu anashughulikiwa na mganga pole pole na mchawi pole pole, boma yake inashughulikiwa sababu ya mzaha kwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakuja hii church akitaka hii Sunday yako, hiyo ingine mbili hayuko. Anakuja mbili, anakosa tatu. Haleluya. Kama kuna mganga anamtafuta na mtu mpumbavu, haleluya. Waganga, wachawi, devil worshiper, unakuta wameumiza life ya Mkristiano. Why? Wamepata legal ground, wamepata mchezo, ako na mchezo kwa Mungu. Unajua kwa nini shetani hushughulikia Wakristiano? Ni sababu wewe unasema tu na mdomo, nimeokoka, Kristo Yesu ni Bwana, lakini shetani anakujua in and out na anajua kukuanzia wewe. Anajua atakuanzia wapi akumalize. Anajua ataanzia wapi amalize boma. Haleluya. Na mostly ni wakati anakunyima nafasi ya kwenda kanisani. Uliza hiyo neighbor, huu mwaka amekuja saa ngapi na amekosa kuja saa ngapi? Muulize hiyo swali, hii mwaka ni saa ngapi hajakuja? Sikatai Mungu amekaa kwako, huoni baraka, amekawia sana. Haleluya. Na kama hiyo saa ulikosa ndio alikuwa kuja kwako. Utablame nani in your life? Kama ulikosa church ukashughulikiwa hiyo saa 7 Sunday, utalaumu nani? I want to tell you the truth, you people. Wapumbavu wako, waganga, wachawi, devil worshiper, na halafu wanapokushughulikia, unapokosa kwenda kwa Jehova, kusikia na kusikia neno la Mungu linaposema, ninasema namna gani? Maandiko inasema pale, ambao hawajui kuwa wafanya mabaya, wapumbavu kazi yao ni hii. Wanainua ibada mbaya kwako, kupatikane kifo, kupatikane ajali, kupatikane jambo baya, mtoto akose kusoma. Lakini hapa maandiko inasema hata hao wajuagi wanafanya vibaya. Kati jeneza iko kwa mtu, ameshughulikiwa na ibada baya, amerushiwa maroho. Maandiko inasema hata hawajuagi wanafanya vibaya. Ni kazi yako kama wewe mtu wa Mungu, haswa Emmanuel Breakthrough Gospel Ministry, tunapomwendea Mungu na tunapomfanyia kazi, uele wake unafaa kumfanyia Mungu kazi ukiwa mtu wa kweli na roho. Mimi kuna mama hii kanisa tu nilimeiombea akiwa level ya chini kabisa. Chini kabisa. Huyo mama alikuwa na nyumba ya mabati akajenga ghorofa. Hata magari akapata. Na akakuwa mbarikiwa. Mimi siku moja akakuwa na biashara. Hiyo biashara ikakuwa haiendi vizuri. Nikaamua mimi nitatoka hapa nikaiombee na nikabeba mafuta yenye natumianga. Unajua hiyo mafuta sikufika nayo kwa hiyo biashara. Mungu ili sikufika nayo. Nilienda sababu lazima ningeomba, nilibidi ninunue sijui maji, niombe. Bwana asifiwe. But I had to ask my God a question. Kwa nini mafuta yako ikapotea? Mungu akaniambia huyu ashashughulikiwa ya kutosha. Ashashughulikiwa ya kutosha. Why? Alipokuja akuwa maskini, alinyenyekea kwa Mungu. Si alinyenyekea? Si aliinuliwa? Si akabarikiwa? Haleluya. Ikafika mahali akasahau kuna mahali Mungu amemtoa. Akaanza sade yako, mbili hayuko. Tatu hayuko, anakuja ingine. Shetani akapata legal ground. Haiwezi amini. Alijaribu kuja kuja hapa huduma ikashindikana. Halo neighbor, utajichunga. Simusalimie mwambie utajichunga. Haleluya. Na ni mtu ambaye anadai anasema ninachelewa chelewa kwa tu hapo, sijui nini nafanyaka. Shetani anatakaga uongee hivyo. Waganga wachawi wanaposikia umeongea hivyo wanararaka kwako. Wanashughulikia hiyo maisha. Na ngoja nikwambie unabaki zero mahali Mungu alikutoa na kuondokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri ukaribia usikie. Haleluya. Nataka niwaonyeshe nyumba ya Mungu haina mzaha. Nyumba ya Mungu lazima ujitunze kabisa unapoamua kuwa wa Jehova. Haleluya. Sababu ati maadui wako, devil wako, wachawi wako, na walali ukilala wewe. Ngoja ukose liko ground jema na ukose kuwa umesikiliwa sana na Mungu. Utashughulikiwa wapumbavu wako na watacheka ukiisha. Turakwalifaire kumuruta kanitha ĩyo mathekaga biũ kwanja magacemania makaria Ngai nĩguo ona ng'ania no tũgũteng'erania nake. Hawaongeagi hivyo. Ule wewe bado uko katika hiyo church.
Unasikia wanaapa na jina yako na wewe ni mchezo tu. Watu wanaweza kaa chini wainue madhabahu wakubali kuwaweza kung'oa roho ya mtu mmoja kanisani, hata wawili ama watatu. Unaposhughulikiwa ni wewe umeshughulikiwa na wapumbavu, utabaki, utaacha tu kazi ya Mungu ikiendelea. Haleluya! Tena niba kuna watu jihadhari, mwambie hivyo. Tamwire ni kwimenyerera wapumbavu, mwambie utajihadhari wapumbavu. Haleluya! Na ni wakali, usicheze na wao. Kuna watu wana uwezo wa kuinua ibada ya mwingine, watu mtu wakuve, na ni wao wa kwanza kuleta elfu kusema ni wao watanunua sanduku. Na kiatu na nguo ni zao, waachiwe. Na kigotho mekũringithia biũ na moke makindĩre haha mũtwe-inĩ ndũgokĩre tĩri waikio irima. Bwana asifiwe. Tori ũcio ũngĩ ulize hiyo neighbor amekuwa akija aje nyumba ya Mungu? Muulize amekuwa akija aje? Unakujaga kwa kupigiwa simu. Unajua kuna mtu anakuja hii church pengine ni simu anapigiangwa. Hata pengine kuna mtu alikuambia hii wiki inaisha. Sunday wewe unaona kama utaenda hiyo church. Sioni mimi nikienda. How do you normally come here? Sababu kama unakujaga kwa kufosiwa, itashindikana siku moja. Go in the house of the Lord. Enda usikie sauti hiyo, neno hiyo ni jema kuliko kafara zote za wabuba. How safe are you in the house of God? Mimi najuaga tu kimoja, nikiwa katika kanisa, nikisikia neno, nikihubiriwa, nikifanya kazi ya Mungu, mimi nakuaga free from devil, free from waganga, free from wacha. Mimi kuna wakati my dad alikuwa hospitali na amelala wiki 3 Gatundu. Nilikuwa napigiwa na watu simu Sunday kanisa ikiendelea. Haro, unajua your dad hakuli na hujakuja kumuona. Wananikerereza alafu mimi ninanyamaza. Ninaambia Mungu tukisifu saa hii. Tukisifu. Naomba sifa ikienda kumalizika ama ikimalizika nisikie baba yangu amekula hospitali. Sababu nilikuwa sua hata kufa. Mimi nilikuwa najua ni Mungu anamshughulikia. Na wengine ni waoga sababu wako mwilini. Na baba yangu finally aliweza kupona nikiwa kanisa na nikaambiwa anakula. Mimi kuna mtu ananiambiaga nilienda nyumbani Sunday kwetu mabeba sababu my dad alinipigia simu ama my mom alikuwa anaumwa na mgongo. Wewe ni daktari? Sunday morning ndio anakupigia simu. Au wengine ni wageni wanatembea Sunday. Sunday. Mimi hata kama ni milioni unaniletea. Sunday asubuhi atikuja kwangu. Tusemezane hapo nini? Ndio nichelewe kanisani ni advertise nini? Mimi my mom amei kuja hapa Kizito wakati mmoja. Na alikuja Sunday. Nikiwa kijana hata sikuwa nimeoa. Nikamwambia mama, kwa nini sikuja Monday na mimi Sunday nakuwa naendaga church? Hapana, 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 nitakuja. Na my mom aliqualify kuja. Siku hizo nilikuwa naenda kanisa mbali sana na huko pande ya Thika. I want to tell the truth. My mom tulipatana naye kwa njia. Unajua sasa Thika Road ama hoya mahali tulipatania, yeye ako kwa gari akija na mimi nimeenda kanisa. Alikaa na hapo kwangu kwa jua. Alichomwa na jua the whole day. Ati anirani, alaani nani? Siku ya Sunday ni ya Sunday, unalaani mtu aje? Siku hiyo ukitiwa nyumba ya Jehova, hata kama ni nani utakashirisha, Mungu lazima atabaki na wewe. Haleluya! Maimamu alikuja na akashida hapa, watu maniba alikuwa anamuuliza kwani kunaenda aje mama? Unajua hawajui ni maimamu. Kwani kunaenda aje? Na ngojea kijana yangu hapa. Kijana ako chaji na anakuja thinasara. Na ana haraka ati nitoke haraka nike. Alikaa kwa kamawe hapo. Na Mungu wako kabaki kuwa Jehova. Haleluya! Uliza your neighbor, hii siku unaibebaga namna gani ya Sunday? Uliza your neighbor unaibebaga namna gani? Njũrĩrie ũcio ũngĩ akuaga mũthenya ũna njĩra ĩrĩkũ? How do you carry Sunday? Imagine unaona mama kabisa Sunday anaamukia kufua nguo. Sunday anaamukia kuosha nyumba iko na tairo ati kumuthethere. Na sasa hiyo ni ya kukoboa. Hutaipata yako wewe. Sunday, si uoshe Tuesday mpaka Saturday na Monday iko hapo ni yako. Sunday hata wengine huru bado na mituki kwa njia kuru kuru na uwezi aibika. Tunataka kama unataka kuacha kama umefua nguo ya watoto, sijui ya makojoo, sijui ya nini. Wewe mundu urathi moi-inĩ we kana kũngĩ. Alafu unafika hii kanisa saa 5:30, saa 5, saa 4:45 na bado Yesu ni Bwana, Kristo ananipenda, unanyimwa baraka na Jehova, saa masaa yake. Haleluya. Kama maandiko inasema tunza Mungu wako uendapo.
Hey! Tunapofanya hivyo ni vyema kuliko madhabahu yote baya ama kafara yote ya wabuba. Nataka nikuahidie, wachawi, waganga na madevosi hakuna watu, hakuna mahali utawapeleka. They will be in the world. Ni wewe ukue kwa Mungu wako vizuri. Haleluya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe haraka ya kunena mbele ya Mungu, mbele za Mungu. Mimi nasema usiseme maneno ya uji. Maneno ya ujinga ni kama magani? Ni maneno yote haifaidi watu. Are you getting that? Haifaidi? Maneno yote haina faida kwa watu, ni maneno inakuwa kwa klasi ya maneno ya uji. Bwana Yesu asifiwe. Uliza yule neighbor anaongeaga aje wiki mzima? Uliza anaongeaga namna gani? Ukipatana na mtu ako chini kwa roho yake unamwambiaga namna gani? Unamwambiaga shida ni hiyo kanisa. Bwana asifiwe. Shida unajua ni hiyo kanisa. Hiyo kanisa ukitoka ndio utafaidika. Gai. Ama unamwambiaga aje wewe? Usiseme maneno ya uji. Maneno ya boni ya ujinga. Bwana asifiwe. Haya, wala moyo wako usiwe haraka ya kunena mbele za Mungu. Na hapa mshike, tuliambiwa asubuhi, unaponena na watu, unapozungumza hii dunia tuko, jihadhari unaongea unasema ni usiwe na haraka ya kusema mambo. Haleluya. Ama ya kunena mbele za Mungu. Watu wako mbele, watu wote wako ulimwenguni wa roho. Au unaona hii kanisa mtu yote akiokoka anajazwa na roho. Na wewe ambaye hujajazwa na roho, unajazwa kabla jioni. Ndio uelewe kuwa nyumbani, either ni kuwa unavua, either uko kwa kazi, either uko hoya ama hoya. Whatever you talk, you talk before God. Na hapa ndipo vijana wengi mmeumia. Hapa ndipo vijana wengi wamegojekea. Maisha yao imefanyika magumu. Unaita mtoto jinga saa 7 mchana na uko ndani ya roho. Umemuita mjinga mbele ya nani? Na Mungu amesema usiseme maneno ya uji. Kwa hivyo kama mtoto wako ni jinga, alizaliwa na nani? Mtoto wako ni jinga, ni ng'ombe, ni pusi, ni panya. Alizaliwa na nani? Who is the biggest panya? Who is the biggest nguruwe? Yaani Mungu anakuonyesha usijitusi wewe mwenyewe. Na wazee hapa niwaeleze, haswa wazee hapa nitawafunulia kitu moja. Ukiingia kwa nyumba mzee, wazee sikilizeni. Wewe mzee uingie kwa nyumba. Pusi yako imeshinda hapo, pusi kwa hapo kwa jiko hakuna mtu anaiuliza. Ukiingia kwa nyumba igongwe iende ikipiga nduru. Na itajiwe maneno kadhaa, enda na huko huwezi kula hata panya moja. Niwe mzee oleo. Imeshinda hapo. Haiko inaongeleshwa. Ukiingia igongwe na itusiwe. Niwe warumwo. Na iambiwe you are here for just for the sake. Niwe murume. Akikosa pusi, akose nini? Atagonga mtoto. Ndio uongee ulize sasa umemuongea nini? Ona ndigithĩria ijakwa no rorio. Ona we ndigithe? Na ukiendaenda atakuuliza kwani utadu? Vita mingi zinaanzanga hapo na boma zinaanguka. Haleluya! Mtu mwema wa Jehova anafaa kutonena maneno ya ujinga. Na batu asiwe mtu wa haraka ya kunena. Haleluya! Kuna mambo unaweza ambiwa na bwana ama bibi wakati mwingine unyamaze. Na uende ukalie na huko nje, sababu kuna wengine wanapenda kulia. Na usiongee sana mbele ya Jehova. Imagine ile mara umeitana pusi kwako kwa nyumba. Imagine mara umeitana panya. Imagine ile mara umeitana hiyo na umekuwa ukiitana mbele ya Bwana na bado unampenda, unaenda mbinguni ya nani? Haleluya. Uliza hiyo ni mara mwisho aliitana nini kama anaitana? Aliitana jinga, panya, pusi ama ng'ombe. Niwa kana kaura kaigua kana kaura makofi mega tondu ka ucio ni kaiguite hihi. Haleluya. Lazima ujitunze ukiwa nyumbani everywhere unapojua sana uko kanisa unanyamaza. Mama wengine boma zao wazee wanaweza okoka. Kama ni mama unaongeaga sana, weka wakati mwingine maji kwa mdomo na uikire kindu kingĩgũita wameria na utumirie. Wakati mwingine unanyamaza, unakosa kuongea haraka na unakosa kunena sana. Bwana asifiwe. Kwa maana Mungu yuko mbinguni, nawe uko chini, nawe upo chini. Imagine unanena Mungu ako mbinguni na wewe uko chini. Na nikuambie hivi, Mungu sio mchezo. Unajua sasa miguu yake tu ndio inakuwa hapa nchini, hapa duniani, miguu tu. Imagine miguu yake ndio imekanyaga dunia, alafu ucheze na yeye akugeukie ageuze kidole na kwako. Mkono wa left ndio unabeba we, mkono wa left hadi saa hii unajenga jehanamu. Mkono wa right ndipo Yesu wako na ndio unakuwaga juu yetu kila wakati. Miguu imekanyagishwa huku. Haleluya! Na imekanyagishwa huku ndio ile subo inamsumbua ikanyagagwe. Ndio sababu unaona kanyaga nyoka, kanyaga mchawi, kanyaga mganga. Haleluya! Sababu miguu ya Mungu wewe siona physically iko ndani yetu. Tena usoke maguru makuti maitherũ. Msalimie mwambie wa neighbor, miguu yako sio ya mchezo. Haleluya! Wale waliona miguu ya Jehova wako na uwezo ukanyaga shetani, pepo mbaya, nyoka. Haleluya! Sababu uko ndani ya Jehova na uko na Mungu ndani yako. Unapoingia ndani ya Roho lazima uache uoga na ukose kuwa mtu wa kuongea, usikuwe mtu wa kuongea zaidi. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache kabisa. Mnatoa wapi maneno ya kuongea watu wa Mungu? Mimi kuna watu naonaga wanaongeaga sana. Na unajua hii kanisa unapojiwekelea kuongea sana utatukosea, tena nipo utatukosea sana. Kuna watu hii jaji tukiachana unakuta wanaweza wakutila wakiongea na simu ama wapatane kesho waongee mahali. Haleluya! Ama wewe kwako unakuwa mtu wa kuongea sana. Mungu anasema usiwe mwingi wa maneno. Haleluya! Bwana asifiwe. Maana ni sababu ya nini hapa? Hapa dhiri inasema kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Ndoto huja sababu ya shughuli nyingi. Kuna ndoto za Mungu lakini kuna ndoto za Shetani. Na mtu wa mashughuli nyingi lazima aote usiku. Haleluya. Na hiyo ndoto lazima aletee reverend. Sababu natafsiri ndoto. Ama aulize hiyo mwingine anasema nini. Haleluya. Shughuli nyingi zinakuja kupitia ndoto. Shughuli ni kusema hivi. Hebu tuseme leo ni Sunday. Tukiachana huyu Servant Kaveza ndiye huyo kwa Evangelist Mary anakula githeri huku na uji ama kile kimepatikana. Anaenda kwa niba kwa mama nani pale. Mama Evangelist pale. Kule anatoa mkate na chai. Saa 7 ndio huyo. Kuna ripoti anapeleka. Aliona kanisani shida mahali. Sasa ni kuenda kuenda kuenda. Shughuli mingi mpaka anakosa kupikia bwana yake lunch. Sapa imechelewa. Why? Si ana shughuli nyingi anapeleka mapo, sijui nini sijui nini. Shughuli ukiwa mtu wa hii kanisa uwe mtu wa shughuli hata zisizo na Jehova, utaota ndoto. Na ile ndoto utaota sio ya kanisa. Utaota ndoto kulingana na shughuli zako. Na sababu ni wewe uko shughuli utaletewa kanisa. Atuone hakuna watu. Sio hiyo kanisa unaonyesha your heart. Mafuta imeanza kumwagi. Ndoto ya Mungu, ngoja niwaambie, sio mchezo. Hata nyinyi manabii mjihadhari kuwa watu wa shughuli nyingi. Manabii wanafaa kuomba. Manabii tunaenda crusade. Tunapoenda crusade, unapojua ni mtu wa mashughuli utapata shida. Huwezi kuwa mtu wa shughuli na wewe ni mnabii. Utatuletea maripoti mliongea na hapo. Unajua wanabii ambao tunasifu laini zinazua kwa wao, wako na uwezo wa kutuletea mambo waliongea. Tena sio nyita ũguo tamwire nyi haya ai. Hebu msalimie mwambie shika hiyo mambo. Kama kuna ndoto ya kimwili inaletwa na shughuli nyingi, hata mnabii ako na uwezo wa wakae wakiwa watatu mahali ama wanne, waongee kuhusu mtu fulani. Na Sunday wameongea Friday ama Thursday. Ule mnabii wameongea, kuna mnabii ndani yao. Mnabii ako na uwezo wa kurekodi, anakuwaga na kitu inakaa CD kwake. Haleluya. Na mnabii ako na uwezo wa turuke hapa, turuke hapa, atuletee mambo waliongea. Ananimera na makiinuka, ndake na leto ile ni ciakinya kanitha-inĩ. Kuna mnabii anaweza hudumu hapa aende akipigwa makofi na wengine. Haya, ile maneno tuliongea hata Mungu amepitia kwako kuifikisha. Shindwe. Kuna wanabii waliongeaga mambo ya shida ya mmoja. Wenye alikuwa chini na mashida mpaka sijui ilikuwa mashida ya kiasi gani. Wakaongea, wakaongea manabii, wakaongea, wakaongea. Sasa tukisifu laini ikatoka. Kasema na manabii, ngoja niwaambie.
Hakuna kitu baya kama kutojihadhari. Unasikia hapa nilisema laini ya mnabii kishuka hapa kanisani. Namba 1 haifai kuongea sana. Namba 2, mnabii kanisa iko na watafsiri. Hafai kuongea na Kiswahili ama Kiingereza ama Kikuyu. Ukiona mnabii hapa anajaribu kuigiza laini yake ya Kiswahili, anakuwa na madharau, tena niba madharau. Ha, msalimie mwambie madharau, mwire madharau. Kwani mtafsiri anafanya kazi gani? Hii kanisa iko na matafsiri moja moja sio nne. Why nikawafukua, why niliwafukua? Niliwafukua kwa kazi gani? Niliwafukua ndio laini ikishuka, wanachukua ile laini, hata wanabarikiwa. Wewe unataka kuongea na lugha na utafsiri. Wewe ni wa Mungu kweli? Wewe unathioma, lakini unataka tusikie mpaka yote unasema. Mtafsiri afanye nini? Mtafsiri ako hapa laini ikishuka, sema Jehova. Hata mnabii anafikaga mahali mtafsiri anasema nĩnjũĩ nĩ mũraigua ũrĩa mũrerwo agũrũkire ũrĩa rĩu nĩ agũrũki. Ah. Na siku moja ukiona kama ni Mungu, hizo laini zinaombezaka kanisa sanamu. Na hapa mliona laini ya mtu fulani siku ingine muda umeendaenda ikatoa mambo ikatoa. Sasa hiyo mama aliridhika, nikamwambia tuonyeshe mmoja, wewe uliona aje? Sipokuwa ni Mungu alisimama na kanisa, wewe uliona aje? Ah, yule your neighbor, shughuli nyingi ni za kazi gani? Tamuuliza unashughulikaga sana wewe. Uliza your neighbor, shughuli zako zinakuwaga za aina gani? Haleluya.